Ninaitwa Lutgard Kokulinda Kagaruki, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Kudhibiti Matumizi ya Tumbaku Tanzania au Tanzania Tobacco Control Forum. Na madhumuni makubwa ya mkutano wa leo ni mwendelezo wa kuanzia mwaka 2019, 20 na sasa mwaka huu wa uchunguzi ambao umekuwa unafanyika dunia nzima kwa Afrika na hapa, kuangalia jinsi makampuni ya tumbaku yanavyoingilia sera za afya na hususan sera za kudhibiti tumbaku. Na mmesikia tumbaku inavyosababishwa magonjwa yote ikiwemo saratani, moyo, kisukari, magonjwa sugu ya kifua, umasikini kwa wakulima, uharibifu kwa mazingira. Mmesikia climate change mkutano COP26 wamesema kabisa kwamba ifike 2030 ni mwisho wa kukata miti, na sisi bado tunalima tumbaku na tumbaku inahitaji miti mingi sana ya kuikausha. Kwa hiyo kikao cha leo ilikuwa ni kuangalia, kutoa matokeo ya utafiti tuliofanya kuhusu jinsi makampuni ya tumbaku yanavyotuathiri tukijaribu kudhibiti tumbaku na hivyo kudhibiti magonjwa yanayoambukiza ambayo tumbaku ndio kisababishi kikubwa. Na kama mlivyosikia, bahati mbaya sana Tanzania tunashika mkia. Dunia nchi 80, sisi ni wa 67. Lakini kwa Afrika nchi 14 zilishiriki, sisi ni wa 13, wa mwisho wa Zambia ndio wa mwisho. Na Zambia wanakuja juu kwa sababu wana waziri wa afya mpya amesema atahakikisha hiki kitu kina nani. Kwa hiyo sisi kwa kweli ombi letu kubwa kwa serikali Tanzania, tumezidi kutia aibu. Ni sisi peke yetu ndani ya Afrika Mashariki hatuna sheria madhubuti ya kudhibiti tumbaku na matumizi yake. Wenzetu wote kama mmefuatilia, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hata Zanzibar wana sheria nzuri. Sisi tumebaki na ile ya 2003 ambayo ilitengenezwa kabla mkataba haujaingia, na ukisoma inayapendelea makampuni kwa kiwango kikubwa, na kwa hiyo inashindwa kudhibiti matumizi ya tumbaku. Kama mmesikia, vijana wanazidi kuvuta, mabinti wanazidi kuvuta. Kwa hiyo tunaiomba serikali ipitishe sheria madhubuti inayoendana na mkataba wa kidunia wa Shirika la Afya Duniani wa kudhibiti matumizi ya tumbaku. Magonjwa yasiyoambukiza yanazidi kupanda, na viongozi wamelichukua vizuri sana hili la magonjwa, lakini wanapenda kuongelea lishe na mazoezi. Wanaona aibu kuongelea visababishi viwili vikubwa ambavyo ni tumbaku na pombe. Na hii tunajua ni kwa sababu ya msukumo wa makampuni. Tunawaomba waweke afya mbele, kwa sababu tukipata pesa kwenye tumbaku au pombe zinakwenda kuishia Ocean Road na hapa tulipo Jakaya Kikwete. Na ukiangalia matumizi ya kutibu haya magonjwa yani ni makubwa mno kuliko hicho kifaida kidogo wanachodai tunapata. Kwa hiyo tunaiomba serikali chonde chonde, sheria yetu ya zamani ni mbovu, tunaomba sheria mpya tuweze kuokoa kizazi cha sasa na kijacho, tuweze kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, tuweze kupambana na climate change, tabia nchi. Tuachane na kilimo cha tumbaku, mazao mbadala yako mengi.
Zikiwekewa kodi kubwa inaweza ikasaidia kupunguza matumizi ya tumbaku.
Hiyo unayosema ya kodi ni kanuni namba 6. Na nchi zote ambazo zimepandisha kodi, Shirika la Afya Duniani linasema upandishe hadi 70% na zaidi ya retail price. Yaani vijana na masikini ambao ndio wavutaji wakubwa watashindwa kununua. Kwa mfano kwa wenzetu unakuta paketi $10, $20. Ni vijana wangapi wataweza kununua? Sisi kodi zetu ziko chini sana.
Na mwaka jana tumbaku haikupandishwa kodi kabisa, haikusemwa kabisa kwenye bajeti. Tunajua ni msukumo wa makampuni. Kwa hiyo kodi ikipanda, watumiaji wanapungua, magonjwa yanapungua, lakini mapato ya serikali yanapanda sana. Makampuni hayapendi hiki kitu, pamoja na kwamba na kampuni huwa yanapata faida kwa sababu yanawaondolea wateja wao, potential customers. Kwa sababu vijana wakiacha kuvuta, makampuni hawana wa kumuuzia. Kwa hiyo wanaipiga vita hii ya kupandisha kodi kwamba italeta magendo, sijui itafanya nini, wakati wao ndio wanahusikaga na magendo. Kwa hiyo tunaomba serikali ipandishe kodi sana kwenye pombe, kwenye tumbaku, kwenye misukari, hivyo vyote ndio tutaweza kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini kupandisha kodi ya tumbaku ni nambari moja katika kupiga vita magonjwa yasiyoambukiza, kupunguza wavutaji na magonjwa.